Habari mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV, habari za wakati huu ambapo tunakuletea kila linalojiri katika mitandao ya kijamii, kugusagusa katika pembe za kimichezo, burudani na siasa na sehemu zingine ambazo unapaswa kuzijua. Hivi punde taarifa kamili ya Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African, lakini pia ambaye anaendelea kutumikia kifungo cha miaka miwili cha kuwa kujihusisha na mambo ya soka hapa nchini Tanzania, ambapo kesi ilimwataki baada ya kumtukana rais wa TFF Wallace Karia na kuwa na makosa baadhi ambayo yanahusisha kimichezo. Miaka miwili ikiwa imesalia miezi takriban kama 7 hivi kukamilisha kifungo hicho, Haji Manara ameweza kupata diri la kuwa msemaji semaji la kampuni kubwa sana hapa nchini Tanzania na Afrika kiujumla. Na tunazungumzia kampuni yenyewe. Ameweza kwanza kwa kuandika kama ifuatavyo. Ameandika hivi: alhamdulillah, akaweka mkono wa kushukuru, lakini akasema unadhani mimi ni hodari sana kiasi cha kuendelea kupata hizi deals za makampuni? Hapana, ni Mungu tu anayeniangazia na pengine kuvaa uhusika ninapokabidhiwa jukumu la na hao na wao au taasisi ninazofanya nao kazi. Kuisemea kampuni kubwa kama hii hususan katika kipindi hiki cha holiday na kwa namna walivyojipanga na zawadi hizi kubwa kubwa ni zaidi ya mipango ya Mungu na ni heshima kwetu. Ndugu zangu, sisi tumetoka uswahilini huko kuja kupewa fursa kama hizi ni ushindi kwa maslahi ya wote. Kaltagi Tigo Tanzania, nimepata semaji, nimepata semaji, mumepata semaji, mmepata mwanaume hasa anaijua kazi yake, mtaijoi mwaka huu. Haya ni maneno ya Haji Manara baada ya kutangazwa kuwa msemaji wa kampuni ya Tigo Tanzania, ambapo ataisemea katika kipindi ambacho hakijatajwa hapa, kipindi ambacho kinakwenda kuashiria mafanikio makubwa tena kwa Eli Bugatti au Sunday Haji Manara. Na hii ndiyo tafasiri aliyoisema kwamba anakwenda kuachana na soka hapa nchini Tanzania. Rasmi kabisa ameweza kusimikwa Tigo kama msemaji, na tutegemee kwamba Haji Manara hatazungumzia tena soka kwa klabu ya Young African. Je, ataendelea kuwa kama shabiki wa au mwanachama wa klabu ya Young African au ataachana na mambo hayo tena? Tuandikie upande wa comment, lakini wengi wameweza kumiminika kwa comment. Wadau wa soka hapa nchini Tanzania wameweza kuzungumza ya moyoni baada ya Haji Manara kutangazwa kuwa semaji ya kampuni ya Tigo Tanzania. Huyu ni Harima Kimwana amesema, yani ulipo nipo, line ya Tigo nimenunua kwa ajili ya Buga, akaweka alama za love. Mwingine anasema hiyo ni Chobi Twins anasema inshallah, amini Mungu azidi kukuangazia kaka. Mwingine akasema congratulations baba Zailisa, Zaiana kisimati kinaingia na maokoto. Mwingine akasema congratulations. Mwingine akasema hongera sana Haji Manara. Mwingine akasema siku ukiwa unaanza hiyo kazi kuiongelea Tigo isaidie Halotel, maana ni mtandao wa hovyo kuwa kutokea Tanzania. Tumechoka, mtandao gani hauna customer care? Tigo Tanzania akasema asante sana semaji letu. Tigo Tanzania ameweza kujibu. Mwingine akasema usije nishawishi nikanunua Tigo bure. Mwingine akasema pongezi dogo, umekula karata dume. Mwingine akasema kwa hiyo umeamua umekuwa balozi wa Tigo. Wow, haya bana. Mwingine anasema mtaani 500 itaitwa mia Simba. Mwingine akasema nawaza kuwa suti tu juzi juzi, sauti Sauti tu juzi juzi ukilalamika kuhusu vifurushi mpaka ukamtaki mheshimiwa waziri, leo umepewa deal nono. Je, ndiyo hilo kampuni ulilolilenga na ndiyo jinsi ya kukunyamazisha? Mwingine akasema mimi ndo binadamu ambaye toka nizaliwe sijawahi kutumia line ya Tigo. Mwingine akasema tunaomba ukiwa unaongelea Tigo please wakandie Voda. Mwingine akasema anza kusemea MB kwanza maana bando la wiki tunajiunga kila siku. Mwingine akasema Buga wa Yanga ngoja nikasajili line ya Tigo. Mwingine akasema wameona ile siku uliokuwa ukilalamika kuhusu bando kuisha fasta, wakaamua kukuziba hilo domo lako kwa kukupa ajira. Mwingine akasema kuitwa mama ni haki yako, ulizaliwa ili uzae. Haya ni matangazo kumlazi. Mwingine akasema mambo kumlazi. Mwingine akasema naongea na mwingine akasema nasikia umesajili kabisa hakimilili jina la semaji. Mwingine anasema kumlazi. Mwingine anasema Haji sawa, umeenda kuwa semaji wa Tigo Tanzania, lakini turudi kwenye mpira, tuachane na mitandao hivi. Umeona makolo walivyodhihirisha makolo kolo. Hebu twende ukajionee mwenyewe, ni ukolo uliopitiliza. Mudi anatesa watu jamani. Haya ni maneno ya mashabiki lakini pia ambao wanamfahamu Haji Manara umeweza kuzungumza namna ambavyo wamepokea Haji Manara kuwa katika kampuni ya Tigo kama semaji. Wewe ni maoni gani ambayo unaweza kuandika hayo? Mwingine anasema ka mkubwa mpaka mara makampuni ya simu yana wasemaji kweli, mi nimelala hata sielewi nachoshangaa. Mwingine anasema Wireless Kalia analia bafuni. Mwingine anasema msemaji mbingu utasikia tu umeingia kwenye tangazo la nini vile Tigo. Tusamee sisi viumbe tusiojua kukunja bega. Haya ni maneno ya mashabiki na wadau ambao wanamfahamu Haji Manara semaji hili kama anavyojiita Eli Bugatti. Tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza kukizungumzia baada ya taarifa hii ya Haji Manara kuwa semaji rasmi wa kampuni kubwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, Tigo Tanzania. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of Voice Africa. Endelea kwa pamoja kwa kusubscribe, like na comment. Lakini pia tunakukumbusha Mashwishwi TV ni sehemu pekee ambapo tunafunga mfumo wa kiulinzi wa CCTV camera ambapo unatazama kiganjani kwako kwa bei poa kabisa.